Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video hiyo ambayo imezua gumzo ni ya mwanadada mlimbwende Hamisa Mobetto, mama wawili. Video hiyo Hamisa Mobetto baada ya kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, mashabiki mbalimbali wamekuja kuandika maoni yao kuhusu video hiyo. Nakuambia kwamba mwaka huu vitu ni viwili tu, mimba au nyumba. Wewe unatangaza kipi mwaka huu? Unatangaza mimba au unatangaza nyumba? Moja kati ya video ambayo mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwenye video hii hapa.
Mwaka huu vitu ni viwili tu, mimba au nyumba.
Yeye anatambulisha kipi?
Wewe unatambulisha kipi?
Mimi niko hapa natangaza Tigo. Tigo. Sasa hivi tuna kampuni yetu ya Double Double. Okay.
Na fikiria umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo kijumla imezua gumzo kweli kweli. Unaambiwa mwaka huu vitu ni viwili tu, mimba au nyumba. Lakini Hamisa Mobetto anakuambia yeye anatangaza Tigo kwa sababu yeye ni balozi wa Tigo. Shabiki huyu hapa akaja akasema kwamba ehe, makubwa, ila shoga yangu aliyemshauri kuweka nywele hata hajanoga. Shoga yangu aliyemshauri kuweka nywele wala hata hajanoga. Kwa hiyo hajapendeza kabisa Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni kama diva, ana sura 50,000, sijawahi ona uso wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo chukua, amekuwa mbaya kweli kweli. He, bibi huyu dada anatuangusha sana huyu. Lakini huyu akaja akasema kwamba kanoga bwana, kaeka emoji za makopa kopa, kaeka emoji za fire, imependeza hiyo. Lakini mbona kapendeza jamani, kapendeza, acha wivu tu wewe. Lakini anatangaza Tigo. Unaambiwa Hamisa Mobetto anatangaza Tigo. Lakini wakaweka emoji za kucheka akasema da. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amekuwa kama Blina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa ukiwa personal anakuwa professional as brand freelancer. Tujifunze kwa kweli kuzingatia cha muhimu kwako. Akaweka emoji za kucheka. Lakini Tigo gani tena jamani anayoitangaza Hamisa Mobetto? Ni Tigo gani ipi? Ni Tigo ipi hiyo ambayo Hamisa Mobetto anaitangaza? Kaeka emoji za kucheka. Anatangaza Tigo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tigo ipi hiyo, hebu tutolee ufafanuzi kidogo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama yule mdoli jamani aliyokuwa China pale Kariakoo, lakini kamacho kipaji. Lakini Hamisa anatangaza Tigo, lakini hiyo nywele haijakukaa kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ana sura ya mstatili, akivaa hiyo staili ya nywele haiwezi kupendeza hata siku moja. Aliyekudanganya mwambie hujapendeza, toa hilo wigi dada yangu. Lakini umependeza Hamisa mo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada yake na Mange huyo. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema na bado kapendeza, roho mbaya tu hiyo. Watanzania kwa chuki mimi nawajua. Roho mbaya, acheni wivu, mbona amependeza. Yupo zake anatangaza Tigo. Lakini ameongea Hamisa Mobetto mmoja tu, roho zinawauma, kapendeza sana. Zu acha wivu, amenoga bwana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni Mange huyo au, lakini wivu sasa huo wivu tu. Lakini Rick Ross amepatikana kwa P Diddy, aje haraka kwenye utalii wa ndani. Rick Ross amepatikana kwa P Diddy, aje haraka kwenye utalii wa ndani, wivu tu, kwani kama shoga yake aliyeko Marekani kawa Kama shoga yake aliyeko Marekani. Hapa anazungumziwa Mange Kimambi. Wigi hili ni kama la Mange Kimambi. Oh, nilikuwa sijalichunguza vizuri. Mange Kimambi amekuwa na staili hii ya nywele jamani. Hebu andika maoni yako, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.